Patata ikapamba moto, kila mtu akafanya lake, akimini lile alifanyapo, nguzo mama litainua. Kaamua Bipili, pombe kujipikia na kilabuni kuiuza. Pesa alikipata, pesa akipata, pesa msema kweli, na nguzo mama itasimama.
Lo, hata na wewe Bipili siku hizi unapika pombe, lo.
Mwaka huu tutafaidi pombe, kijiji kizima pombe.
Ndiyo maendeleo. Mwaka huu tutainuka. Karibuni.
Nimekuja nguzo mama walete tutafaidi. Lete kimbo moja hapa.
Na wewe Shara unataka moja pia?
Kwanza utupe ya kuonja bwana. Utajuaje kama nzuri?
Kweli bwana. Lete tuonje tuone kama kweli unajua kupika pombe.
Hivyo nyie mnanidharau? Haya, hii hapa, onjeni mjionee wenyewe.
Hii ndiyo pombe. Haki ya Mungu, hii ndiyo pombe.
Kweli bwana, lete pombe. Tia lijae hilo kimbo, tia lijae sio nusu, tia lijae.
Kama unauzauza, lete pesa basi.
Kwa nini nikupe?
Lete kabla sijakukong'ota wewe.
Bwana wewe, fujo sitaki. Hiyo pombe uliokunywa bure nyumbani tayari umepunguza hela. Sasa hata hela sijapata unazidai, na wewe unajua nyumbani kuna shida chungu mzima.
Wacha mdomo. Nitakupiga mbele ya habara zako.
Bwana Sudi, wacha maneno ya kitoto hapa.
Unamwambia nani? Mimi nasema na mke wangu. Unaniambia mimi maneno ya kitoto. Kwani huyu ni mke wako?
Mwache huyu Sudi amekwisha lewa.
Nani kalewa? Unaninywesha mimi? Ah, la. We hawara zako wanakutia jeuri sana wewe. Piga wewe.
Upishi wa pombe balaa ulimzushia, visa na mikasa Bipili havikumwisha. Pesa alizipata kutokana na hiyo pombe, lakini visa vya pombe hiyo pesa hazikufujia. Walikuwepo wengine Bipili. Walimpatia pombe zikatapakaa kila mahali. Patata itakingishika pombe kushika hatamu, kazi kando ikawekwa ikabaki ya kunywa pombe. Pesa zikapatikana, hizo hizo pombe zikanunua. Na ile nguzo mama udongoni ikabakia.